Bongo, nyumbani kwanza.
Mzee wa uhamiaji. Hivi unatoa passport hapa? Hapa Arusha unatoka passport? Unachukua muda gani? Siku 14. Kwa nini? Ah, si 7. Huu mji wa kitalii tunataka siku 7. Wewe weka miundombinu yako ndani ya siku 7 watu wanapata passport ya Arusha. Twende speed tu. Na kule pale boda pale na Manga pale nani anahusika? Mwambie ongeze speed pale. Kuna watu wanakaa mpaka masaa moja mtu ashavuka. Fanya mazingira yawe. Mtu asikae pale masaa 3 anasubiri kugongewa muhuri wake. Maximum dakika 60 mtu ameondoka. Tunatamani ikiwezekana tena pale pale. Ongea na watu wa haki ya Mungu walai. Hivi ndio umenipokea au ndio unaanza kazi? Unajua nawaza nimepokelewa au pale hapo Namanga hapo. Naongea na mtu wa uhamiaji wa pale Kia, kwa sababu Kia sisi tuna mahusiano. Ifike hatua mgeni akiingia, unajua sisi tuna akiskani ile passport yake pale anapewa na kadi ya simu. Tunaelewana? Tukienda huko kwenye nchi za watu tunashangaa, unaskani passport yako ukitoka, mtu wa uhamiaji anakukabidhi na kadi ya nini? Unaingiza kwenye line yako, unaenda kuongeza bando, umeondoka. Sasa sisi hapa mlolongo wa kutafuta kadi ya simu, utafikiri mjamzito namna ya kujifungua. Twende kwa spidi ya daktari ametufanyia huu mji kuwa ni wa kitalii. Kwa sisi na sisi twende kwa spidi ya kumfanya mtalii akifika mahala aseme wow, kumbe pako hivi. Na watu wetu pale tena inabidi ufanye a very nice training, hawana customer care. Yaani wanakuhudumia kama mtuhumiwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.